Karibu Arusha. Hilo ndilo neno nililosikia wakati naingia jiji lililobeba dhana ya utalii Tanzania. Ninapokelewa na hali ya hewa ya ubaridi usioumiza, lakini napokewa na muonekano wa watu wakiwa bize sana na kazi zao. Kila mmoja yupo na haraka ya kuzitafuta pesa. Naambiwa hapa ndiyo Arusha. Nikiwa nimezunguka kutoka Usa River mpaka Kisongo, Njiro mpaka mjini kati, kituo changu cha mwisho inakuwa ni katika hoteli ya Mount Meru. Naambiwa hapa kuna kongamano, kongamano linalokuja kuleta sura mpya kwenye elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Hili ni kongamano la TVET.
As we all know, the development of skills is key to driving economic growth and social development. The government of Tanzania recognizes the importance of TVET and has made significant investment in this sector to ensure that our youth are equipped with necessary skills to thrive in today's rapidly changing job market.
I sincerely congratulate Dr. Adolf Rutayuga and his team on the excellent work that has been done for the years in terms of involvement of employers in skills development and enhancing employability of the national labor force. This conference brings together internal and external experts in the field of technical and vocational education and training. I would therefore like to take this opportunity to welcome all participants to Arusha, and for foreign participants and visitors, please welcome to Tanzania, the country of peace and tranquility.
Huu ulikuwa ni mkutano wa kimataifa wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi TVET uliokutanisha wadau mbalimbali wa elimu wa ndani na nje ya Tanzania. Mijadala ikawa ni mingi na yenye kujenga, haswa yenye kuleta faida kwa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi.
We are moving into automating nearly everything that is repetitive, including thinking, which is also repetitive, is also being moved to AI and so on and so on. So what we need to look at is that this dominance, if we don't have it in country, we cannot train, we cannot do vocational training.
The unique training and implementation with this program is designed to ensure a smooth integration of the platform in your TVET institutions. The plan covers everything from initial training and support to regular updates, ensuring that your educators are able to onboard and get up to speed, benefiting from this transition. Why choose itslearning and not Moodle? Isn't Moodle free? I've been asked several times.
Ni siku mbili tunakaa hapa, ni siku mbili za kujenga kwa mijadala inayokuja kuisaidia elimu ya Tanzania. Wataalamu na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi wakionyesha nia ya dhati ya kuipeleka mbele elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, hasa kwa vyuo mbalimbali. Baada ya siku mbili hizi za majadiliano hapa, safari inahamia uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Hapa napokelewa na mabanda ya maonesho kwa vyuo mbalimbali, kila mmoja akionyesha kile alichonacho katika kuifanya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi katika uhalisia.
Sisi kwa sasa tuko hapa Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tuko hapa kwa ajili ya kuonesha jinsi gani tunavyoweza kutoa huduma na jinsi gani Zanzibar School of Health inachangia katika kuimprove afya za Watanzania pamoja na za Wazanzibari.
Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam ina kazi ama majukumu makubwa manne. Kwanza, tunatoa mafunzo. Pili, tunafanya utafiti. Tatu, tunatoa ushauri wa kitaalamu sayansi na teknolojia mbalimbali. Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam ina majukumu makubwa manne. Kwanza, tunatoa mafunzo. Pili, tunafanya utafiti. Tatu, tunatoa ushauri wa kitaalamu katika masuala mbalimbali ya kihandisi.
Lakini nne, tunafanya ubunifu na kubiasharisha bunifu ambazo ni matokeo ya tafiti tunazozifanya. Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam katika maonyesho haya ya pili ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi tumekuja na teknolojia mbalimbali. Kwanza kabisa katika banda letu tunafanya udahili.
Napata nafasi ya kupita banda la VETA. Wanatambulika sana kwa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi hawa. Wananiambia karibu bandani, karibu tukuoneshe tunayoyafanya kwenye maonesho ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ya TVET.